Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ametweet ujumbe ambao unaashiria ni kama kuna jambo ambalo anataka kuweza kulifanya na ni jambo kubwa sana by the way ambalo pengine linakuja, na moja ya msanii pia kutokea nje ya Bongo amethibitisha kuwepo kwa kolabo kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana tweet hiyo ambayo aliweka ama aliitwiti huenda ikawa inaashiria kitu hicho ama kuna kazi mpya ambayo inakuja ya Diamond Platnumz hits baada ya hiti, na imekuwa ni kawaida ama ndio kitu ambacho anakifanya sana kwa sasa hivi, na nyimbo nyingi ambazo pia anazitoa. Sasa nitakufahamisha hapa namna ambavyo imekuwa ama kile ambacho kinatarajiwa ama ambacho kinasubiriwa kwa sasa hivi kutoka kwa Diamond Platnumz, na watu wameanza kuunganisha na matukio ambayo pia yametokea siku za hivi karibuni kama siku mbili tatu hivi kuhusiana na yeye na meneja wake, na mzungumzia Sallam SK na nini. Nitakufahamisha hapa. Join na mimi ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye Trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo kwa kusubscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter alitweet na kidogo kama kawashtua watu hivi baada ya kile ambacho aliweza kukiandika. Aliandika "It's about that time", alafu akaandika hashtag Lion said that, alafu akaandika hashtag Simba kasema. Na baada ya hapo watu wengi wamereply kwenye hiyo tweet ambayo ameiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na tafasiri ambayo imetolewa ni kwamba inawezekana, kuna uwezekano mkubwa kwamba kuna kazi ambayo inakuja au anataka kuachia kazi mpya siku za hivi karibuni, na ndivyo ambavyo imekuwa ama ndivyo ambavyo watu wengi wanazungumzia. Na pia kwenye moja ya interview ambayo pia imefanyika na kuthibitisha hilo, inawezekana matukio ambayo pia yanaendana. Rapper kutokea Afrika ya Kusini na mzungumzia Nasty C ambaye amehojiwa ama amezungumza kupitia Wasafi FM, pia ameweka wazi kuhusiana na kolabo yake kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Maybe tutarajie hicho ama ndicho ambacho kinafuata ama kuna kingine kipi? Nafikiri kuna hivyo namna ambavyo inazungumzwa. Kwa hiyo baada ya interview ambayo pia ama baada ya kile ambacho amekizungumza na Nasty C pia kimefanya majibu kama amekuwa rahisi hivi kwamba huenda ni hicho au kama kuna kingine basi tukae tayari, kwa sababu mwenyewe amesema Simba amesema. Kwa hiyo atakapokuwa yuko tayari kuweza kufanya jambo, basi nafikiri tutaweza kuliona ama tutaweza kufahamu ni kipi ambacho anataka kukifanya. Na Diamond Platnumz nafikiri kwa mwaka huu tayari ana ngoma mbili, nafikiri ukitoa ile ambayo ameifanya na Tanasha Donna inabaki Jeje, lakini kwa mbili maana yake ni kwamba zilifuatana, ilitoka Gere, baadaye ikafuata Jeje ambayo sasa hivi bado inafanya vizuri au bado ni hit song na watu wana bang nayo na watu bado wanaisikiliza. Kwa hiyo inawezekana ni ile back to back ambayo ameamua kuweza kufanya kama kitu ambacho anakifanya kuweza kuachia kazi baada ya kazi. Lakini pia nafikiri Diamond Platnumz kwa sababu pia ni miongoni mwa msanii wa Bongo ambaye alishtukia mapema sana kuhusiana na digital platforms kuweza kupata pesa kupitia huko ikiwemo mtandao wa YouTube. Nafikiri pia anaweza kuwa miongoni mwa msanii ambaye hiyo biashara ya kwenye digital platforms ameanza kuiwezea zaidi kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Alitoa Jeje video official, alafu baadaye ilifuata Jeje Dance ambayo pia ilitolewa video iko kwenye mtandao wa YouTube, na sasa hivi ametoa tena Jeje Animation. Sasa unaweza kuona ni Jeje tatu hizo ambazo ziko kwenye mtandao wa YouTube kupitia kwenye akaunti ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukajipatia majibu pia kwamba huenda biashara ya kwenye digital platform ameiweza, na pia ndio kinachomfanya awe anatoa kazi back to back, yani kabla hii haijapoa ama baada ya kuona kwamba ngoma tayari imeshakwisha kuwafikia watu wengi au imesikika na imehit, ana uwezo wa kuweza kuachia hit nyingine ama anaweza kuachia track nyingine. Ndivyo ambavyo anafanya na umekuwa ni utaratibu wake, na pengine mwaka huu huenda akatoa kazi nyingi sana ama akaachia track nyingi sana kwa mujibu wa yeye mwenyewe ambaye anasema kwamba ni hits only kwa mwaka huu ambao mambo yatakuwa yakiweza kuendelea ama yale ambayo yatakuwa yanaendelea. Sasa baadhi ya watu ambao wamereply kwenye tweet ambayo alitweet Diamond Platnumz, kuna jamaa ambaye anafahamika kama Janji, yeye amesema kwamba Simba walifanya kitu cha maana sana sana kutoa nyimbo ya Jeje, yani mpaka sasa hivi huku mtaani sisi wana WCB tunatamba nalo tu, hatusikii nyimbo nyingine tukiwa tumetulia majumbani kwa ajili ya kuweza kujikinga na corona. Haya, mwingine amereply hapa na ameandika kwamba bro, umeona leo unasumbua na kuweza kuzima moto wake. Umeona bro leo Fiona anasumbua, umekuja kuzima moto wake. Sijui amemzungumzia nani hapa, maana jina ambalo ameliandika hapa yeye ndo ambaye analifahamu. Mwingine anafahamika kama Miki_D_Omi, pia amereply na akaandika hashtag Simba akasema, alafu akaandika ni mwendo wa mawe tu. Ndivyo ambavyo ame reply. Halafu Ibra Swedi yeye ame reply na ameandika kwamba tunajifunza kwa walioendelea, mbona Usher Raymond na Breezy wanaachia kama Michael Jackson. Nafikiri inawezekana kuna mtu alihoji kwamba mbona jamaa anaachia ngoma nyingi, nafikiri amemjibu ama walikuwa wakijibizana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana kwamba wanasubiria pia kwa hamu kuhusiana na hiyo kazi mpya ama kuhusiana na hicho ambacho Diamond Platnumz amekisema. Na story ambazo ziko ni kwamba kwa huyu ambaye alisema kwamba amesikia kwamba kuna bro ametamba ama anataka kuachia kazi na yeye anaachia kazi, anamzungumzia Alikiba kwa sababu baadhi ya reply naona zime mention huko ama wame mention mtu mzima Alikiba. Haya, reply ya mwisho ambayo naisoma kwenye Twitter ya Diamond Platnumz, jamaa anafahamika kama West Loso 12, yeye ame reply na kumwambia Diamond Platnumz kwamba tunaomba kitu kingine cha Jeje remix. Ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo zitakuwa Jeje nyingi sana, version tofauti tofauti, kama ambavyo tunaona ametoa Jeje animation kama ambavyo nimekuambia kwa sasa hivi. Kwa hiyo tusubirie pia kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho amepanga kuweza kukifanya ama ni kipi ambacho kitafanyika, kama ni track nyingine au ndo hiyo collab yeye pamoja na Nasty C kama ambavyo alizungumza kupitia The Switch ya Wasafi FM pia na kuweka wazi kwamba ana collab na Diamond Platnumz na mengine mengi ambayo pia yanatarajiwa kuweza kufanyika kwa mwaka huu 2020. Tusubirie pia kwa sababu bado kuna shughuli haziendelei kwa sasa hivi kwenye masuala ya kuhusisha mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo pia kama track zitakuwa zikitoka hivi, nafikiri pia mashabiki watakuwa wana enjoy zaidi kwa muda huu ambao tunakuwa tumestay nyumbani na tukiendelea kuweza kupata pia burudani kutoka kwa wasanii wa hapa nyumbani. Sawa. Na kingine ambacho pengine ungependa kuweza kukiandika ni kukaribisha uweze kuacha maoni yako hapa, au una mtazamo gani kuhusiana na tweet ambayo ameitweet Diamond Platnumz kuhusiana na nilichokizungumzia. Vipi, uko tayari kuweza kupokea jiwe lingine au vipi? Tapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Kingine ambacho ungependa kushare na mimi private, unaweza kunifuata kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram kwa kuandika Realboy Eva. Jiunge pia kwa kusubscribe kupitia hapa Dundee TV. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.